Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, karibu sana katika Uislamu na Jamii. Karibu sana katika kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuungana na wabobezi, wataalamu na wajuzi wa masuala mbalimbali ya kijamii. Na leo katika Uislamu na Jamii utakuwa nami ndugu yako Hemed Lubumba, pamoja nami naye hapa mchambuzi mbobezi na mtafiti wa masuala mbalimbali ya kijamii, mzee wetu Mzee Stambul. Mzee Stambul, karibu sana.
Shukran sana Sheikh Hemed Lubumba, na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena uhai, afya na fursa ya kukutana baada ya muda. Nashukuru wakuu wa idhaa ya IBN TV pamoja na ndugu yangu Sheikh Hemed Lubumba kwa kunipa tena fursa ya kuja kujadili mambo haya na kujaribu kutaarifishana na watizamaji, wasikilizaji wa IBN TV. Lakini mwisho wa shukrani zangu kwenu nyinyi ambao mnaacha shughuli zenu na kazi zenu na mkakaa kutusikiliza. Natumai mnafaidika kwa namna moja au nyingine. Napenda kuanza kwa unyenyekevu, heshima na taadhima kwa mkoa nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, hii ni makala yetu ya sita na bado niko hapa na Mzee Stambul. Tangu makala ya kwanza nimekuwa naye na hii ni makala ya sita, na lengo ni kuweza kutizama mzozo wa Israeli na Palestina, tunajifunza nini? Kikubwa ni kile ambacho tunaweza kujifunza kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, hasa katika kujenga ubinadamu na utu na heshima na ile hadhi ya ubinadamu. Tunafahamu kinachoendelea katika ardhi ya Palestina ni uvunjifu wa haki za binadamu, uvamizi, uporaji wa rasilimali na mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanywa na wale wanaojiita ni dola ya Israel au Mazayuni, na sisi tukaona ni vizuri tuyazungumzia katika upeo wa kuweza kujifunza kwa sababu hata sisi tunaishi katika mazingira ambayo haya yanaweza yakatokea au yapo ambayo yanafanana na hayo katika maisha yetu ya kila siku, hiyo ndani ya familia zetu au ndani ya mitaa yetu. Kuna mambo mengine tunayashuhudia ni matukio ya ukatili, uvunjifu wa amani na vitu kama hivyo ambavyo kwa hivi sasa vinawapata Wapalestina dhidi ya Wapalestina ambao wanakuwa wanafanyiwa na Waisrael au wale wanaojiita dola ya Israel. Mzee Stambul niko naye hapa na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utaendelea kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi chetu. Mzee Stambul, demokrasia ni moja ya neno ambalo karne ya 20 Afrika lilitamalaki sana, na baadhi ya nchi zikaingia zikakubali demokrasia, ima kwa kushinikizwa, ima kwa hiari. Kila nchi ilikuwa na watu walikuwa na mitazamo tofauti. Sisi kwetu Tanzania ilipokuja kura ya maoni ya vyama vingi, wengi walikataa vyama vingi, wakataka chama kimoja, lakini wenye hekima na busara wakasema hapana, muda wa chama kimoja umeisha, sasa hivi tuende katika vyama vingi ili kuweza kutekeleza hiyo sera ya demokrasia kama wakubwa wanavyotaka.
Kimoja nafikia mwisho sheshe.
Imetuumiza kiasi gani demokrasia?
Haijaumiza sana, lakini inakokwenda itafanya madhara makubwa. Ni kupitia demokrasia ndio kuna penya mambo ya mapenzi ya jinsia moja, sababu ni huo uhuru wa kujumuika, uhuru wa kujieleza, uhuru wa yako kwenye wanaita Bill of Rights, kitengo ambacho kwenye katiba yoyote lazima kiwemo katika kulinda haki za binadamu. Ingawa mara nyingi ikiandikwa katiba inaandikwa kwa lugha ya hikma sana. Nachosema ni katiba ya demokrasia. Huwa kitu kikiruhusiwa hapa kinafinywa hapa, lakini mpaka uwe mzuri wa kuweza kuitathmini ile katiba, uvitoe vile vipengele ambavyo vinakwenda njia moja, uviweke hivi na vingine uviweke hapa, alafu sasa uviangalie kama, kwa sababu ni kipengele cha 5 na cha 23 ndio kinaoana, lakini unaona kilivyowekwa 5, ukija 6, 7, 8 mpaka kufika 23 huwezi kumbuka hichi na kile cha juu. Kwa hivyo iko mpangilio mpaka wa kuiandika ile katiba. Alafu kuna schedule zinawekwa mwisho sasa, ambazo zinaleta kama mizani ya kwa ndio, lakini ile ikifikia hapa unafuata hii hapa. Sasa kwenye Bill of Rights kuna ujanja pia unaotumika. Kwa mfano, ili kukufanya ukubaliane na mengine, naweza kuweka neno kuna uhuru wa dini zote Au uhuru wa ibada. Alafu kwenu nikawaleta watu ambao wana ujuzi sana wa kuuzungumza Uislamu, nikawapa hichi kipengee wakichezee kwamba hii mtawaeleza Waislamu kwa watakuwa huru mambo yao yale maulidi, kama ni kufanya maandamano, kuna uhuru, waeleze hii mpaka iwazame. Halikadhalika na Wakristo watatolewa wataalamu ambao wajua kuzungumza na Wakristo Kikristo kwa misingi hiyo, na wataonyesha hii freedom of religion. Lakini hikma yake ni kwamba ninapokueleza uhuru utakaokuwa nao wewe Muislamu, sikuelezi kwanza kimsingi kuna dini aina ngapi sasa ulimwenguni. Kwa hivyo nikisema freedom of religion si yako peke yake. Alafu hii freedom of religion haikupinga kitu, kwa sababu inaweza leta mtu afanye makruh. Mimi nina msikiti hapa, ajenge nyumba yake ya ibada hapa na inaniwekea fujo, na yeye anasema no, hata wewe unaweka fujo, si unatumia speaker. Sisi pia tunapofanya ibada mnatuingilia miadhini yenu, lakini ndio freedom of religion. Kitu ambacho kitakuwa kinaweza kufanyika ni kwamba hakuna mtu atajua kwamba hii Bill of Rights hakuna freedom yoyote ambayo ina neno absolute. Absolute freedom of speech, absolute freedom of worship, absolute freedom of association. Hakuna neno absolute. Absolute ndio linaleta kuondoa ile mipaka. Kama haliko ile neno absolute, ni kwa huu uhuru una mipaka. Freedom of expression, kama hakuna neno absolute, una mipaka. Usije ukajieleza ukapita mpaka, utachukuliwa kituoni ukajieleze kwa nini umesema hivi. Na ikiwa hawakuridhika wao, sasa hapa huu mwanya wameuweka kwa sababu wataweza kukuchukulia hatua kwa sababu ulipita ile mipaka. Lakini mimi sikujua hiyo, watu angalia hapa hapa sasa hivi tuko umepita hukupita, mambo hukujua au ulijua, tutaangalia baadaye, weka ndani. Sasa demokrasia ikiletwa ikiwa imepambwa, huwa huoni madhara yake kimsingi, right? Of the people, by the people, for the people. Sawa, ndio neno lake la kimsingi. Of the people, for the people, au by the people, for the people. Kwa hivyo ni mwanadamu tu hapa, Mungu hakuna. Sawa? Kiislamu sisi ni of Allah, by Allah, for the people, si for Allah. Sasa ipi bora? Of the people, by the people, for the people, au of Allah, by Allah, for the people? Kipi bora? Ni kilichobuniwa na watu kwa sababu ya watu na kwa faida yao na maslahi yao watu, au kilichobuniwa na Mungu kwa maslahi ya watu? Ni cha Mungu, kimebuniwa na Mungu kwa maslahi yenu, ambapo yeye ndo aliowaumba nyinyi. Kwa hivyo yeye anajua kipi kinawafaa na kipi hakiwafai. Au unataka kufuata watu, ndio demokrasia. Haya ya watu yana na ushetani. Ndio naona sasa tumefikishwa kwenye mambo ya mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu ala, ngoja Sheikh, ngoja ngoja, wewe umesahau kama kuna freedom of expression. Huyu anataka kujiexpress. Sasa unaona inapatikana kwenye Bill of Rights. Freedom of speech, anataka kusema mambo anayohisi yeye kijinsia. Freedom of association, anataka kukutana na wenzake, ndio wamejenga sehemu yao hii ya kufanyia ibada yao. Ibada yao wao wanaabudu sehemu za siri za mwanadamu. Kwa hivyo hapa huwezi wapinga, lakini sisi msikiti wetu hapa, hiyo hata kanisa yetu, shauri yako. Uhuru ulionao wewe, huyu pia anao. Same same, hakuna mtu amempita mwenzake.
Sasa lakini mkitaka kushajiishwa, mkitaka kushawishiwa, mtaoneshwa uzuri tu wa demokrasia, kama yale tuliozungumza kuhusu teknolojia, uzuri wa gari bila dereva, lakini na mapungufu na udhaifu wake na ubaya wake hukuniambia.
Mm.
Mimi nataka uniangalie ile pande mbili kama Mungu vile, hii wema wake ni hivi na uovu wake ni huu.
Ndio.
Sasa wewe kata shauri, utakwenda wataka ipi? Demokrasia haifanyi hivyo. Demokrasia ya kupambia uzuri wa kile kitu, ubaya utakuja ona ukikutokezea.
Mm.
Sasa yataka uwe na wewe umejengeka kwenye unaweza kujidhibiti yakikutokezea. Imetuathiri kidogo bado, lakini kila uchao, kila tukienda zaidi ndani, tutaona ubaya wake zaidi.
Mm.
Sasa hivi itakuja kanuni ya kwamba mtoto akishabaleghe si wako tena. Ndugu zetu wengi ambao wako Ulaya sasa hivi wanayaona, wengine mpaka wanakimbia, wanaacha watoto kule kwa sababu mtoto ni wa serikali kule, wanarudi zao nyumbani. Yeye hakutegemea wakati akienda kwamba mambo yatakuja geuka yawe hivi yalivyo sasa, na umri wake haumruhusu tena yeye kuvumilia yale mambo, sababu yeye ameleleka kidasturi. Ndio haya Mama Samia Suluhu Hassan akisema juzi juzi na wazazi wenziwe.
Mm.
Sasa mambo mengine ya kimagharibi tusiache yakaingia, tudumishe ile maadili yetu na utamaduni na dasturi zilizotulea.
Yetu.
Lakini sasa unaona mnavonolewa, filamu mnaangalia pamoja, na si filamu za kuangalia pamoja mzazi na mavya yake au mkwewe, lakini si unaona mnakaa mumepikwa mpaka mumezoea, sasa mnaona ni kawaida, na athari zake hamujaelimishwa kwamba hizi athari zake ni vitu viwili, ni kuvunja familia na kuizorotesha jamii. Family instability and social instability ndio malengo hizi sinema zinazoletwa kwetu sasa. Vijana ni mambo ya gangsterism, drive by shooting, ni vitu vishaathiri kule. Ndio unaona kule mtoto anaingia shule na gani anapiga walimu na wenziwe. Ni hizi sinema sasa mmeletewa nyinyi, badala ya kuzitupa ni kama yale nilikuambia makala iliyopita, Agent Orange, tusitupe, tuitie kwenye vitu vingine, vipodozi nini, unatumia tumia, unajipaka paka ni mara mdomo wako unapasuka pasuka, saa umeacha upaki tena, lakini hakuna mtu atakueleza ni nini na kufanya uwe hivi. Sasa demokrasia ina uwerevu huo wa kupitisha mambo, ukakubali unafanya biashara.
Mm.
Hawa wamejikusanya watu wa mapenzi ya jinsia moja, wanataka kufanya biashara kama hii yako, na hawa wana soko lao wenyewe. Marekani kule kuna wenzao wanasema vitu vyao wapeleke kule, na wale wanawaletea mashini ya kuendeleza ujasiriamali wao, fedha wanawapa, hawana haja ya pesa zenu. Wamefungua benki yao. Hii ni ya watu wa mapenzi ya jinsia moja, hawaingiliani na nyinyi kabisa. Wameomba ardhi sehemu fulani baina ya hapa na pale, kuna ile uwanja mtupu, tumewapa pale eka 800 wajenge mji wao. Na ni demokrasia. Ndio nakwambia haijawaathiri. Mi kule nina msemo Mombasa, kwenye nini, kuna kipindi cha redio nafanya kila Jumapili asubuhi saa 12 mpaka saa 4. Kuna msemo mpaka umeshika sasa hivi, nilikuwa nikiwaambia watu zuia guo pepo laja. Nilikuwa nimeona mambo fulani yanakuja nchini na hizo katiba zetu zilizoko, nikawa na wafowarn na waonya jamaa kwamba haya yataleta hivi. Sasa yalipokuja mambo ya mapenzi jinsia moja na mahakama kukata shauri no wana haki, nikawaambia si niliwaambia zuia guo pepo laja, pepo lishaingia sasa. Tulizungumza na wewe wakati wa globalization, nikakwambia lazima Watanzania wampe nguvu Mama Samia Suluhu Hassan, sababu kukataa kama Mama Samia anaweza kuwa na ujasiri huo, lakini alafu wale watageuka kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali kwa hebu shajiisheni watu kwa vipi huyu rais wenu.
Ndio.
Sasa watu watafanya maandamano kwa hatutaki Samia, nenda nyumbani, nenda. Ambao mataka nini? No, tunataka uhuru. Katiba imesema tuna uhuru.
Mm.
Kwa hiyo tunataka tuwe na nyumba zetu za ibada, tunataka sehemu zetu za starehe, tuwe na nyumba estate zetu, kwa sababu watu wametukataa, hatutaki kuishi nao.
Na hamwezi kuwafanya kitu, kwa sababu nimekuambia hata mkifika kusema kuwa mnataka kuwafanya kitu, ataambia no, basi kama ni hivyo tupeni sisi aidha hapa au kama mtaki waleteni kwenye factory, kwenye kiwanja nchini kwetu tuwatayarishe, wakirudi mtajua hamjui. Hiyo ndio demokrasia. Kwa hivyo demokrasia ina njia nyingi ya kuvunja.
Demokrasia.
Mke wako anaona kama hana hisia tena na wewe, demokrasia inamruhusu kwenda kusema mahali fulani, uitwe uambiwe bana, wachilia uende zake. Mi bado nampenda. No, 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 hii ishafika too much. Wewe wachilia, wewe tia saini hapo. Hutaki, atapewa uhuru, atapewa na nyumba huyo akaishi peke yake, na wewe utapewa warning kama vile Ulaya, ukionekana kama kilomita 5 karibu na hii nyumba, hata kama una rafiki sehemu hiyo huwezi kwenda kumtembelea, itabidi yeye rafiki aje kwako, utatiwa ndani. Huyu atasema tu nimemwona Lubumba yuko hapa karibu na ni wajashika. Kwa hivyo demokrasia kwa mapana si vile tunavyoelezwa sisi kwa maana finyu, ili kushawishiwa tuikubali, kwa sababu wale wanaotushawishi wanajua wanakwenda nayo wapi. Mambo ya Kiafrika Afrika haya, dasturi zenu, maadili za kwa mambo ya kishenzi shenzi, maadili ni ya kimagharibi. Ndio anakuambia mtoto akifika miaka 16 amebalehe, wewe huna amri tena, wewe mzazi. Kwanza huyu twamchukua sisi, twampa nyumba, tutampa na pesa za matumizi kila wiki. Bwana uko huru, fanya utakao, wachana na mambo ya hao walipitwa na wakati. Hii ndio demokrasia.
Demokrasia.
Na kutoka ilikotoka hiyo ma French Revolution nini yalijengeka kwenye msingi huo. Ndio sasa kume haki za wakina mama, haki za wanawake, na wao hawajui wanapelekwa wapi kwa sababu bado yamepambwa.
Ndio.
Sasa unapata mtu ni mwandishi anashauri mtu kukaa na mume wake, yeye hana mume au yeye hana mke, anataka kuambia mke uende naye vipi? Shekhe huyu anayeandika ameoa huyu, sasa ananishauri nini? Anajua unyumba ni nini au anajua ndoa tu? Kuna tofauti. Unyumba ni kuvumiliana, ni kusubiriana. Sasa ananiambia nini? Kwa no, akileta ujinga wewe mwachilie tu, watu wengi tele. Au shekhe mzima unakaa kwenye mimbar wewe, nani mtoto ana mzigo sijui nini, na kwenye msikiti mnacheka. Yani wewe alulama warathatul anbiya, yani wewe umemrithi mtume.
Ambia.
Hayo ndio maneno akisema kwenye mimbari. Hizo ni darasa pia. Na mlioko pale maratibu mwacheka na mwajaa kumuonesha do shekhe unatufurahisha sana. Na yeye hata hatafakari akaona lo, wajua mimi jamaa wananitia kwenye shimo. Mungu je, anaridhika hivi mimi nasema maneno haya? Au unaona na Mungu anafikiri kama wewe shekhe? Demokrasia sasa hivi. Ukinyimwa msikiti ule, ingia msikiti huu. Huku kuna watu wanayapenda na kuna mtu anaweza kukuzuia. Na kawaida Kiislamu kama haya anakwenda sasa msikitini, maulidi hapa hayasomwi mpaka mtu anakupokonya microphone.
Mike.
Si Uislamu. Uislamu wewe upendi maulidi, ondoka tu msikitini, mwache wewe asome. Wewe hayakufanyi lolote. Anayependa mwingine mwache aje. Na wewe unayependa maulidi, kama unamwona huyu sijui ni Wahabi au ni Shia au nini, akizungumza wewe ondoka, usikae, lakini usimzuie huyu aseme. La ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min alghayy. Demokrasi inakwenda tofauti. Demokrasi akisema mambo maovu, huyu hajasema mambo maovu, lakini demokrasi anaweza kuja huyu aseme mambo maovu na inabidi umwachilie. Huyu anasema mambo ambayo wewe pia unasema, Lakini hamkubaliani, wewe unamfuata Imam Hanbali, wewe unamfuata Imam Malik. Sasa demokrasia iko kwenye kiwango kidogo sana cha madhara dakika hii, lakini kwa vile hakuna ufahamu mzuri, hakuna taarifa nzuri za demokrasia ni nini na inaweza kutuathiri vipi, itakaa mpaka ikite mizizi.
Ndio.
Ikianza sasa kuathiri na athari yake kuonekana, itakuwa ishafanya madhara makubwa sana ambayo sijui kama yatarekebishika.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ni Uislamu na Jamii, papa na Mzee Stambuli. Katika kutizama mzozo wa Israeli na Palestina tunajifunza nini? Mzee Stambuli, wa Magharibi wananadi kila siku demokrasia na wamekuwa wakitumia hata hiyo dhana ya demokrasia kuziwekea vikwazo baadhi ya nchi zile ambazo wao wanaona hazina demokrasia, japokuwa bado katika tafsiri ya demokrasia wanao marafiki wengi wa karibu, lakini hawana hizo viashiria vya demokrasia, lakini hawawekei vikwazo wala nini. Tunaona kwa mfano Hamas ambao wamekuwa wakijitokeza katika kutetea ardhi ya Palestina, wanawekwa katika makundi ya kigaidi. Ukienda kule kusini mwa Lebanoni, Hizbullah wanawekwa katika makundi ya kigaidi. Lakini ukija kuangalia katika ground ni kwamba Hizbullah inakubalika na raia wa Israeli wa kusini, lakini hao Hamas Gaza wanaikubali, na ndio demokrasia watu lakini bado tunaona kwamba ni makundi ya kigaidi na unajaribu kuyakataa. Wapi demokrasia?
Kuna neno George Bush akitumia, axis of evil. Iran, Korea, Cuba. Axis of evil huwa ni mtu ambaye hana deni na IMF wala World Bank.
Okay.
Kwa hivyo yeye hawezi kukupin down, hawezi kukuzuia. Hana vigezo vyovyote vya kukuingia. Huna deni lake. Kwa hivyo wewe ndio chimbuko la uovu, msingi, shina.
Kwa hiyo kukosa kudaiwa na wao, wewe umeshakuwa ni chimbuko la uovu
Kwa sababu deni wao inawafanya waweze kukuingia, wafanye watakavyo.
watakavyo.
Mali ghafi yako watachukua vyovyote. Yeye amekupa karatasi tu, lakini mali ghafi yako atayachezea huyo. Sasa Hamas, Hizbullah wamejipanga na wameonesha kujipanga kwao, kwa sababu Lebanon ukipiga hivi Hizbullah wanakuja wanajenga, hawategemei pesa yako IMF wala World Bank. Ingawa nyinyi hata kubuniwa kwenu mumebuniwa kwa sababu hiyo, kusaidia Japani, Majerumani warudi vile walivyokuwa kabla ya vita vya ulimwengu. Kisha alafu ndio ikawa itapanuka nyanja yenu ya uwajibikaji. Hawa ingawa ni kwa udogo, lakini bado wanasumbua kwamba nani anayewapa kama si sisi. Sasa na hao wameshiba na fikra Hamas na Hizbullah kwamba no, sisi hatuna haja na wa magharibi. Sasa lile linawasumbua wa magharibi, kwa nani huyu anashindana na sisi anayewafadhili hao? Na huyu anatakikana awe anakubali demokrasia. Ndio hiyo sasa wakuletee na filamu na muziki aina gani, wakuambia upigwe hata wenu nyinyi wa kitamaduni, lakini usiimbe hizi nyimbo za Mungu, sijui twende mambo ya kilimwengu. Unanionea, unanitesa mia, kama unitaki wacha nichukue mume mwingine. Hizi ndio nyimbo zinatakikana, kuvunja majumba, kuwakosesha radhi za Mwenyezi Mungu. Hili ndilo lengo la demokrasia. Lakini hata lilikoanzia walikuwa hawakuliona laenda wapi. Wangekuweko wale waliokuweko wakati huo mwaka wa karne ya 19, waone sasa ienda wapi demokrasia, imefikia wapi, wangesema no, si mambo tuliyokubaliana. Alafu ni waerevu kwenye kuchimba Wazayuni. Naona vile wamefanya kanisa Katoliki,
Ndio.
mambo ya watu walioashiriwa, Washakuwa watu wazima sasa, wanasema yani wanataka kuliua lile kanisa kwa sababu wao wako na evangelist na nini, wameunga mkono. Israel Lobby Group imeunga mkono Zionist. Sasa kule kidogo kanisa Katoliki na Orthodox lile la Russia kidogo lilikuwa limezuia. Sasa kanisa Katoliki limepakwa tope kwa hii njama hizi zilizotokea za kuwa watoto wa kiume walioashiriwa kutoka wadogo, watoto wa kike wamejitokeza sasa. Kwa sisi nilifanywa hii kanisani, nilisema nilikwenda kusoma Vatican nini fulani akawa ananifanyia hivi. Kwa hivyo lile limepakwa tope. Hao wengine sasa no, kama utaki nitoe, kubali basi mapenzi ya jinsia moja, kubali kwamba watu wataoana mume kwa mume, mke kwa mke. Sasa nyinyi ubaya, kwa vile hamusomi yale mambo, mnashangaa kanisa gani hili? Sasa hujui khalfia yake ni nini mpaka yafike hivi. Ndio nakwambia sasa, kwa vile okay, ya dini pia hawaingii, sasa wanakuja kwenye michezo, wanapandisha bei ya player, anakuja player, anakuja mpaka anapata pesa ambazo kwa wiki anaweza lisha serikali. Sawa.
Ndio.
Wale akifika pale wanapotakikana atakuwa anastaafu mpira, lakini wale niendelee na maisha yangu na niwaambie kweli, samahani kama nitawaudhi, lakini mimi kama player mzuri mlikuwa mkinipenda, mi ni mke wa mtu na ni mwanamume. Sasa ndio anajitokeza wazi kwa ile pesa shapata, anasema wewe sema hivi au tuanze kukamua hizi pia ziishi. Ni system, ni mfumo wa maisha. Kama hataki kukubali ku come out open ajieleze, sasa utasikia bana yule player yule kumbe alikuwa anadaiwa bana, anaambiwa alipe milioni $200 zinafujwa sasa, zile pesa zinatolewa mikononi mwake polepole, sababu wanamjua, watamtangazia headline huku kwa alikuwa mume wa fulani, lakini akaolewa, pengine kishazaa na watoto wawili, sasa amlipe yule mkewe, kwa sababu kumbe wewe ulikuwa una mapenzi ya jinsia moja, wewe ni mke wa watu alafu umezaa na huyu, au wewe ni mume wa watu alafu umezaa na huyu, kumbe una mke mwanamume mwenzako au mwanamke mwenzako. Sasa haya watu hawajayaona, yanakuja. Ndio nakwambia, unajisikiaje? Tauli, bedsheet, foronya yako ya kulalia, yote picha ni za fulani. Sasa amejitokeza anasema yeye ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja. Wewe unajihisi vipi siku hiyo? Na wale wanaojua kwamba Sheikh Lubumba au Stambuli huyu yani kipofu kwa mtu fulani, sasa yule mtu kumbe ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja. Sheikh, tusemeje sasa? Gender identity unajigeuza. Sheikh Lubumba, umezaliwa mwanamume, lakini wana vitu wanaweza kukupa kwa humei tena ndevu, na unakuja na viungo kama vya kike kike, kifua kinafura, unakuja sauti pia inapotea kwa sindano au tembe. Ndio hizo hormone disruptor. Hisia zako sasa za kiume hakuna, ni za kike kike. Demokrasia inatumika kama chombo cha kusukuma, kifaa cha kusukuma mambo hayo. Mambo ya kishetani shetani yanapenyezwa kwenye ubinadamu kuua mambo ya kimungu Mungu. Ndio nikaombea of the people, by the people, for the people. Ni tofauti na of Allah, by Allah, for the people.
Nimejifunza mambo mawili katika mazungumzo yako.
Naam.
Umuhimu wa kujitegemea, lakini si kila anenaye kwa jina la nabii ni nabii. Ni sawa?
Kweli. Na mambo mengi Sheikh Lubumba na watizamaji, ni muhimu sana kuwa na Mungu baina wewe na chochote, hata wewe na kalamu.
Ndio.
Mweke Mungu katikati, au amekutangulia wewe na mwanayo, wewe na mzazi wako, wewe na nduguyo, wewe na mzazi wa kike au wa kiume, shangazi, mjomba, sababu shetani anaweza ingia katikati.
Ndio.
Nimekomea makala yaliyopita kwamba katika viumbe vya Mwenyezi Mungu mwenye elimu Shetani.
Mm.
Wengine unatuona kina Stambuli sijui nani nani kasisi fulani sijui huyu profesa nini, wote hawampiti shetani. Matukio yake na Mwenyezi Mungu muumba alipoasi amri, sujudia huyu, naona majibu yake, anafukuzwa, anakwenda alafu anakwenda nguvu, lakini anarudi, kama kweli nipe nguvu.
Mm.
Mungu anasema mpe, unapawa nguvu, lakini yule atakayekuwa ananiamini mimi hutamtingisha umwezi. Nimekupa mfano wa Firauni, Musa na Haruni, kaseme naye maneno laini, hasa aweza jirekebisha akarudi nyuma.
Ndio. Mm.
Hikma gani iko hapa? Na Mungu anajua huyu Musa na Haruni wajua wakifika tu atawaambia chinja hao, na wapima wao imani yao, wanaamini mimi au wamwamini yule ni zaidi yangu mimi. Ndio nikamwambia nendeni mseme naye maneno laini, lakini na Mungu alikuwa aweza watoa wale na malaika kadhaa awaambie tena, mkimwona kama aleta hisia za kitu fulani Firauni, gharikisheni. Kuna Karun alipita mipaka, kuna Samir. Sasa hikma yake pale, unamsikia Mungu asema nini, unaelewa amesema nini. Sasa manabii ni wengi na wanatumia mbinu tofauti, lakini sisi tunapaswa kuangalia kwamba kweli wewe kuweza kumtambua huyu wa kweli au ni wa urongo, kama hakuna Mungu katikati, kama mizani yako na kichujio, utamtambua vipi huyu si wa kweli?
Mm. Mm.
Kama kila jua Kiingereza ana elimu, basi Waingereza hata ambaye hakusoma basi ana elimu.
Mm.
Na kama kila jua Kiarabu ni shekhe, basi Waarabu wote mashekhe.
Ni shehe. Na hizo ndio fikira ambazo tumelishwa. Na naona hata katika tatizo la Palestina nadhani kama tuliwahi kugusia, mtu akiona wale wahanga pale upande wa Palestina anazungumza Kiarabu, yeye ana Waislamu, hajui kama kuna Wakristo, kuna Mayahudi pale, hajui kama Palestina kuna makanisa yanabomolewa, kuna rasilimali za Wakristo zinaibiwa.
Anajua Waislamu
Yakiona ile basi anaona kwamba hawa ni nadhani nalo ni tatizo.
ndio.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ni Uislamu na Jamii, nipo na mzee Stambuli hapa katika makala yetu ya sita. Tunaendelea kutazama nini tunajifunza kutokana na mzozo wa Israeli na Palestina. Naam mzee Stambuli, kuna lolote la kuongeza katika somo letu?
Demokrasi, tuangalie Tunisia, tuangalie Misri,
Ndio, kwenye ile mwamsho wa
Arab Spring, mashirika yasiyo kiserikali yanavyotumika.
na katika vuguvugu lile watu wengi walipigwa chenga la macho sana.
Swala iko wapi lile vuguvugu? Nchi zote zile, hata kwetu IPK nini, iko wapi?
Mm. Mm.
Alafu wale watu wako, lile vuguvugu ilikuwaje?
Mm.
Mbona alafu limefifia kama povu la mkojo? Nini? Mulienda wapi? Kulikoseka wapi?
Mm.
Mashirika nyie wenyewe mliowahamasisha hawa, muko hapa hapo bado, mbona? Hebu sitaki kuwadhania, jielezeni hebu.
Mm.
Nini kimewafanya mumekuwa baridi kama hamukuweko, kama si nyinyi?
Mm.
Kwa hivyo ilikuwa si ya kweli, ilikuwa si ya kimungu ile. Na wale waliokufa, wale waliolemazwa wakawa sasa ni walemavu, ni vipi sasa?
Ni walemavu wengine wamepoteza rasilimali zao.
Sio ngaa kuwapa kitu, mnawapitia hata kuwajulia hali. Na wale walioondoka wakaacha wajane, wakaacha watoto mayatima.
Mm.
Nyinyi mashirika yasiyo ya kiserikali mliowahamasisha mkocha human rights, democracy bwana, mnapita kule kujua wale wanaishi vipi.
Mm.
Ndio nikakwambia kama ni maandamano, kama nini, hivi si vitu vinatisha. Hivi mtaikiwa na askari na trafiki na mapikipiki wawasindikize. Mipango, muwe na maesteti yenu, benki zenu, mahali kwenu kwa kuchota maji, muna maduka yenu, masupermarket yenu.
Mm.
Haya ndio mambo yanatisha. Shule zenu, kliniki zenu, kama jamii, mbali na serikali, mpaka serikali inawatambua.
Mm.
Kama nia zenu ni safi, serikali pia inaweza changia kwa, mmechanga ngapi? Tumefikisha kama 750,000, zangu 2.5 hizi, wacha iwe milioni 1. Anzeni kama mali mtakwama, mtatueleza. Lakini kawaida siku zote wewe uwe na 80%, alafu yule akuongezee 20.
Mm.
Ikiwa atatoa yeye 80, wewe 20, mradi wake yeye yule, si wako.
Mm.
Sasa jamii ambayo inaamshana, na kuamshana ni kifikra, mnaonekana mapenzi inaleta unity of purpose, umoja ambao ni wa makusudio fulani na si ya kudhuru yoyote ambaye si nyinyi.
Ndio.
Ni kujionyesha kama mfano ambao hata yule asiye nyinyi anataka kuiga na hamumkatalie, anaweza kuja mkamfundisha ili vipi na yeye atakuwa bora kama nyinyi.
Nikafundisha. Mm.
Alafu mwe wenyewe mnapishana kwa namna mnavyopanda juu, sasa nani bora zaidi. Afrika tumefika wakati inatakikana watu wawache kasumba au fikra potovu za huyu ni adui, huyu ni nini. Na adui ni mmoja tu, ni Zayuni. Sasa usimpe fursa akamwingia huyu mwenzio kwa vile hamuoni namna moja we na yeye, akamwonyesha unajua yule yule hakupendi. Usimpe fursa hiyo. Jenga fikra na hisia kwa watu wote, kuona kwamba yeye pia anakuona kama si ndugu yako kwenye imani ya dini, basi ni mwenzako kwenye ubinadamu.
Binadamu.
Usimpe hata asilimia ndogo ya kuwa na shaka kuhusu wewe. Ukipika hata kama si mwenzako katika imani ya dini, mpe na yeye ale. Au wewe unaniambia Mungu atakasirika kwa sababu huyu ni Mkristo?
Mm. Mungu hatokasirika, lakini tafilisika mzee Stambuli. Kwa sababu mimi naishi kwa bajeti.
Tafilisika kwani hizi wewe very good, wewe unaona ni akili yako, pengine hiyo budget ni kwa sababu utoi ndio haziji. Umeelewa?
Mm.
Yeye Mungu angekuona unampa, angekuletea mara mbili kwa sababu umebeba majukumu.
Mm.
Wewe sasa utoi. Kitambo, kama unakumbuka Sheikh Lubumba, nilikupa mfano wa dasturi zilizokuwa majumbani.
Ndio.
Ikifika saa kama ya kula mchana, saa 7 hivi ukija, kwanza yule ulikuwa ukicheza naye ukasema ameenda kwao, jasho litakutoka.
Mm.
Cha mama hapakui mpaka ende kwa kina yule rafiki yako aulize kama kule kwao mamake alimwambia huku kwenu si kwao.
Mm.
Kisha katika kupakuliwa, mama atawazuia kwanza, atakupa kisahani na kawa amefinika, akwambie peleka kwa fulani. Na siku zote wewe utajua yule ni mwenzake mama, na kumbe hata hawahusiani, ni ujirani tu. Peleka kwa shangazi. Akifa ndio utajua kwamba alikuwa si shangazi yako, ni rafiki yake tu.
Mm.
Na ilikuwa ni SMS ile, kipeleka kule, yule akupi kile kisahani kitupu, atatenga, alafu atatia alicho nacho yeye kule pale, ili huyu ajue hali yake vipi.
Mm.
Sasa unaweza peleka wali na mchuzi mzuri kule, au chapati na samaki na mchuzi, alafu kule kukatoka slice kavu brown bread, ukapewa slice 5 ukalia nazo hivi. Sasa mama hata kama alikuwa ameweka kitu atakitoa sasa chengine, akwambia ngoja mwanangu, nilikuwa nasahau, mpeleke na hichi. Sababu hii message iliyorudi yashafahamu hali ikoje kule.
Ikoje kule?
Kuna watu wazima wazee walikuwa na desturi akipita, jamani, hodi hodi huku, lakini yeye aidha anasikiza harufu kwa sababu watu wanapikia kuni.
Ndio.
Kama si hivyo anapita kile hodi hodi, Anashtua yule kama yuko vibaya au uchi, avae nguo, yeye anakuja, lakini anataka kuona jikoni kunafuka moto. Kama si hivyo, wapi wewe Lubumba, Lubumba, twende twende twende. Alafu ukifika kule atakupa vitu, akwambia peleka, mwambie mama mzee amekupa, usimtaje. Mzee akija, kwa vile anajua dasturi, yeye anajua leo hakuleta. Kwa hivyo kitu cha kwanza akiona mama anapakua, ngoja, nani ameleta hivi?
Mm.
Ala, Lubumba njoo. Wewe si unaambia babako akupe hivi? Sasa Lubumba ndio atasema kweli. Na si baba, lakini yule babu yule alikuwa hapa kanitoa hivi kanaambia, lakini nisimtaje, niseme ni baba ndio ananipa.
Mm. Mm.
Baba sana anajua nani? Ambaye mzee Stambuli. Ah, kama ni huyo sawa. Hapa kuwa. Yako wapi sasa yale Sheikh Lubumba?
Sasa nyewe mmetufundisha ubinafsi, demokrasia.
Demokrasia. Utake kipande hicho. Ndio demokrasia hiyo.
Okay.
Demokrasia meza. Hakuna tena kula kwenye jamvi, hakuna kula sinia moja, kila mtu sahani yake.
Mm. Mm. Maendeleo lakini.
Demokrasia ndio hiyo, ustaarabu. Sasa mnatolewa kwenye ushenzi wenu, mnakula kwenye jamvi nini, kaa kwenye meza.
Mm. Mm. Nasubiriana kwa nini msubiriane? Kila mmoja kwa wakati wake.
Demokrasia. Lakini sasa wewe hujui faida ya kula sinia moja, jamvi moja.
Moja. Mm.
Tabia za kula watu wanafundishana, ukienda kwa watu sichekwe. Kinai inakuweko, unakuwa na kifinyango kimoja cha nyama, unakula hicho, usile kabla hujamaliza wali.
Mm.
Wanaziita table manners wazungu. Kuosha mkono, nani ataanza? Ni mtu mzima, itakuja mpaka wewe wa mwisho, wewe ndio huyu.
Mtu mzima. Ah, sasa wewe utumwa mzee Stambuli bwana.
Naona ndio nakwambia sasa, ndio demokrasia.
Eh? Maji yako hapa tena mpaka nikupe wewe, sinaanza tu mimi afu na wewe utamaliza. Kwa tatizo liko wapi?
Basi wewe endelea, alafu kiingia nyumba za watu waulizana, huyu mtoto wa nani? Ambaye mtoto wa Lubumba, ambaye huyu ana adabu kabisa, asije tena nyumba hii. Sasa ukimwona rafiki yako anakukwepa saa ya kula, usishangae. Uendelee na demokrasia yako nje huko, hairuhusiwi. Unanifahamu? Sasa haya ni mambo lakini yatakaangaliwa, yatakakuwa na makala maalum yanazungumzwa.
Mm. Mara.
Hasa pengine katika wanaoangalia waweza kuwa wanapendelea yale makala, wanaambia watoto wao kwa njoni mwangalie.
Mm.
Tukiwaambia sisi tulifunzwa hivi hivi, sikiza huko.
Mm.
Yale ya kuchumba, unaenda alfajiri unaangalia yule mtoto kike kaamka au bado, kisha fegia au bado.
Kaamka. Mm.
Unaomba maji, unaangalia glasi imeoshwa.
Sasa siku hizi hatufagii mzee Stambuli, tuna ma house girl wapo nyumbani, baba nao wako wawili
Ndio hivyo sasa. Hata mchumbii nyinyi siku hizi ni come we stay, mnaishi pamoja mpaka akishika mimba ndio unajulisha watu tutaoana mwezi ujao. Yeah.
na tunahisi ni maendeleo.
Unaweza kwenda haja ndogo tafadhali.
Mm.
Naangaliwa choo kikoje. Alafu narudi kuna pale uko mke pale. Sasa unaoa hujui mpaka ukishaoa ndio akuta saa yote uko hivi tu atengeza kucha tu. Sufuria pia juu kushika.
Mm.
Wewe umependa figa. Demokrasi. Uhuru nini, usitume tuma nyumbani, si lazima bana. Wewe utakuja taka kuolewa ni mikono katika katika nini?
Mm.
Mpaka sasa turudishe ile kwamba no, mimi mtoto wa kike ambaye kucha kucha nini amepaka paka rangi, mimi sioi. Natafuta mtu ambaye hata vipodoo kazi pia kupaka, sio kuwa havijui, anajua madhara yake. Ndio nakuuliza, yani wewe unapenda midomo mekundu? Ngoja wewe mke wangu, yani unapenda mdomo wako uwe mwekundu?
Mwekundu.
Mimi nikukuona ulikuwa rangi gani huo mdomo? Au kuna mtu unampakia wewe? Manake mimi sikukuona hivi na nilikupenda hivyo hivyo. Sasa hii unanitishia, alafu wewe uvijui hivi vitu vina krimu zake za kuvitoa, kuna sabuni. Wewe utoe, unalala nayo tu hii. Manyute usiku hapa.
Mm.
Malipstiki yale yanakuja mpaka huku. Mimi hata nikishtuka ghafla hivi na do, nani unalala naye? Macho huku juu rangi ya bluu.
Mhm.
Sasa Mungu kakosea nini? Wewe ulikuwa unapenda hivi uwe huku juu bluu, alafu hapo una nyekundu nyekundu.
Mdomo mwekundu, ulikuwa wataka kutoa hivi na una hakika wataka hivyo, kwa sababu yeye ana magonjwa kama haya, anaweza yaleta ukawa una haja ya makeup, utakuwa hivyo tu. Krimu mnapaka, vipodoo vina mambo yake, kuna sijui Metamorphosa soap, Metamorphosa night cream, sijui ni wewe unanunua lipstick shilingi 400 au 4,000, hiyo lipstick kweli? Sasa unaona yule ulimuona sinema amepaka hiyo ya shilingi
Beyonce.
400. Ndio unafikiria lipstick yake, wewe ushauliza bei. Wewe anapita mtu tu hapa nje, wewe hiyo 400 yako nini, unatoka unanunua lipstick ya shilingi 20. Unajua hiyo imekaa miaka mingapi? Unajua expiry date yake? Unajua hiyo ni mafuta ya nguruwe? Sabuni hizi mnaogea mshaangalia, saa nyingine inatiwa na jina la chemical tu, lakini mafuta ya nguruwe hujui. Lipstick, poda, vibrashi pia mnavyotumia kujichania nyusi sijui nini, hamjui vimetengenezwa kwa manyoya ya nini. Kwa hivyo demokrasi imefungua milango ya ushetani na uasi kupenya. Ndio nikakwambia shetani ndio katika viumbe vya Mwenyezi Mungu ana elimu sana, anajua sana kuhujumu, na ndio nguvu aliyoiomba kwa Mungu. Kwa kama kweli anipe uangalie vile nitakavyowapotosha. Na ndio Mungu akamwahidi kwamba iwapo mtu ameniamini mimi kweli huwezi mpotosha. Sasa ilifika wakati, na sasa imefika wakati kwetu sisi kuangalia sisi tutakuwa ni waja tunaomridhisha Mwenyezi Mungu au tutakubali demokrasia na ushetani mwingi ili Mungu atukasirikie. Na narudia Sheikh Lubumba na watizamaji, je, Mungu kama ndiye askari, ndiye msimamizi wa mashtaka na yeye ndiye hakimu, wewe utatoboa? Je, ukifika akhera Mungu akisema hakujui utashtuka? Stambuli Sheikh Abdullah na babangu bwana, ambao mwambie simjui huyo, sababu wewe ulikuwa ardhini humjui Mungu na yeye ndiye muumba. Wewe ulikuwa unaona babako ndio alikuumba, yeye hata hakujua umeingia lini. Mama mwenyewe hakujua kama umeingia, alikuwa anajua wewe umeingia ni Mungu tu, na ulikuwa watoka kwa Mungu, hutoki kwa babako wala mamako ba, umepitia kwao. Tuelewane vizuri. Unatoka kwa Mungu na utarudi kwa Mungu. Sasa demokrasi inakuonyesha kama wewe unaweza kutengeza mtoto wako, si utengeze wa sanamu tumuone apese tu mara moja hivi. Kwa hivyo kuna mambo yanataka kusoma, yanataka kutafitiwa, kudadisiwa ukweli kuhusu jambo lenyewe.
Kudadisiwa.
Nini demokrasi? Kama ni of the people, by the people, for the people, na huku kuna mbadala of Allah, by Allah, for the people. Mimi niko of Allah, by Allah, for the people.
Asante sana, shukran sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, tumefika tamati na mwisho wa kipindi chetu cha Uislamu na Jamii katika makala yetu ya sita. Hapa nilikuwa na mchambuzi mbobezi na mdadisi wa mambo mbalimbali ya kijamii Mzee Stambuli, na bila shaka utakuwa umefaidika sana na somo letu la leo, hasa kwa kuangalia madhara ya demokrasia. Hatuikatai demokrasia ya jumla jamala, lakini lazima tuwe na tahadhari na hii demokrasia na yale ambayo yanabeba ndani yake. Na sio demokrasia tu, dhana nyingi zimekuwa zinazotoka magharibi, nyingi ambazo zimekuwa zikiletwa zinakuwa kwa nje zinaonekana zinabeba mambo mazuri, lakini ndani kuna mambo ya siri ambayo bila shaka unatakiwa wewe, hasa kijana, hasa vijana, muwe na tahadhari sana na haya mambo yanayokuja ya kimkakati yanayoletwa na wa magharibi, hasa kupitia hizi sera za Kizayuni. Langu jina ni Ahmed Lubumba, tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama leo. Kwaheri.